Mheshimiwa, teknolojia imeenda na kuwa siku hadi siku. Tukaja baada ya kutoka hapa kwenye simu za kuunganishwa kwa operator, tukaja kwenye simu sasa ambazo ni za kukoroga hizi, za kupiga simu kwa mzunguko. Na hizi zilikuwa unapiga mwenyewe moja kwa moja, unakuwa nayo nyumbani au ofisini, unapiga unazungusha mpaka mwisho namba, alafu inajirudisha yenyewe, unapiga tena namba nyingine mpaka unamaliza, ndipo unaongea na mtu unayemhitaji. Hii ilikuwa miaka ya 80 mpaka ya 80 mwisho 88 89. Baada ya hapo tukahama, tukaja hii ni upande wa fiber. Hii sasa ni teknolojia ya kisasa kabisa ambayo mpaka sasa hivi tunaitumia sana, ambayo fiber hii ni kioo ambacho kinatuwezesha kuunganisha kwa utaalamu wa hali ya juu kabisa. Unaweza kupata data pamoja na sauti, internet na sauti kwa hali ya juu kabisa, na ndivyo ambavyo sasa hivi inavyotumika vizuri na wateja wanaendelea kufurahia huduma zetu. Huu ni mtambo ambao mafundi wetu wanatumia kwa ajili ya kuangalia ubora wa simu. Ulikuwa unatumika miaka hiyo ya nyuma, miaka ya 80, miaka 90, walikuwa wanatumia kuangalia ubora wa jinsi ambavyo simu alivyounganisha ya simu. Na hapa ndipo ambapo teknolojia inaendelea kukua, ni jinsi ambavyo sasa simu sasa zimekuwa sasa za kidijitali zaidi, za kubonyeza tu, kuhitaji tena mambo ya kuzungusha mpaka uweze kuwasiliana. Na hapa tukaingia kwenye mobile, simu hizi za mkononi, kwa maana hii sasa ni ya majumbani, lakini una uwezo pia ukaiweka hata ofisini, lakini haina waya. Hii ni simu ambayo haina waya, kwa una uwezo wa kuipiga popote pale, ukatembea nayo kwenye gari, ukiwa ofisini, ukiwa nyumbani, inatumika tu na namba ya mkononi, unapiga vizuri. Na hii ni simu ya faksi au tunaita nukushi, ambayo tumekuwa tunaitumia zamani kidogo, miaka ya 90 mpaka 2000 hapa tumekuwa tunaitumia, lakini sasa hivi teknolojia imebadilika sana, ni vitu ambavyo sasa hivi vimesahaulika, zinatumika zaidi vitu vya kisasa zaidi za kutumia kuscan na vitu kama hivyo. Kwa kifupi, mheshimiwa, hii ndio historia fupi kwa jinsi tulivyotoka mpaka hapa tulipo sasa hivi kwa mawasiliano. Nashukuru sana.